السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kusharehesha manzuma ya an-nasaih al-mursala ambayo kwamba imetungwa kwa ajili ya tulabi ilmi llahi wal akhirah, tulabi ilmi ambao kwamba ni wanafunzi wenye kutafuta elimu, ambacho ni manzuma cha Sheikh Uthman Hudig. Tumefika katika mlango ama kigawanyo cha almubadaratu ila alkhairat, kufanya haraka ama kushindana ama kukimbia katika kufanya mambo ya khairi, almubadara ila alkhairat. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu amehadid, ameainisha kila mwendo kwa lile lengo, kwa ukubwa wa lile lengo. Kama lengo ni kubwa, amefanya mwendo ni wa haraka. Kama lengo ni la katikati, mwendo wake ni wa katikati. Kama lengo ni dogo, na mwendo unakuwa ni mdogo. Lakini ukubwa na udogo na ukati na kati ni kwa vipimo vyake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio vitu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika riziki na kutafuta maisha asema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye ndio amewajalia ardhi ikawa ni sahali, basi tembeeni katika njia za ardhi ili mutafute riziki, wa kulu min rizqihi, na mule katika riziki yake. Katika kutafuta riziki dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunatembea, lakini katika kutafuta maghfira na khair na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atwambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, sari'u ila maghfiratin. Zote hizi sabiqu, fanyeni haraka, sari'u, kimbieni, zote hizi ni katika mambo ya khair. Na ilipokuwa lengo ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wake na utakatifu wake, akasema fafirru ila Allah, kimbieni mbio za haraka kabisa kwenda kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukubwa wa lengo ndio unavyokuwa au haraka wa mwendo. Ukubwa wa lengo ndivyo unavyokuwa uharaka wa mwendo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu baadhi ya mitume zake akisema innahum kanu yusari'una fil khairat, wao walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya khairi. Fastabiqul khairat, fanyeni haraka katika mambo ya khairi. Kwa hivyo katika mambo ya khairi, miongoni mwa mambo ya khairi ambayo ni muhimu zaidi ni kutafuta elimu na kusoma na kuwa mwanachuoni. Mmoja katika wanazuoni katika kuhifadhi wakati wake katika kutafuta khairi na kutopoteza muda alikuwa anatambulika kama al-Imam Abu al-Wafa ibn Aqil al-Hanbali. Asema amefadhilisha kula keki kuliko kutafuna mkate, kwa sababu katika kula keki na kutafuna mkate kuna wakati ambao kwamba wapotea. Kutafuna mkate unachukua muda, lakini keki inakuwa ni sahali. Anapendekeza kula keki kuliko kutafuna mkate kwa ajili ya kuchunga wakati ili kupatiliza katika mambo ya kheri. Al-Imam Sakhawi na Al-Imam Suyuti walipozungumzia Imam Nawawi wasema innahu lam yasrif sa'atan illa fi ta'a, lam yasrif sa'atan fi ghairi ta'a, hakutumia wakati saa moja katika kando na mambo ambayo si ya taa. Wakati wake wote ulikuwa ni katika taa daiman. Watu wa khairi, Al-Imam Abu Ghudda asema kwamba hakuna jambo ambalo ni rahisi, ni cheap sana kwa wajinga kama wakati, na hakuna jambo ambalo ni ghali zaidi kwa wasomi kama wakati. Wengine malengo yao ni makubwa na wakati unakuwa ni mdogo kwao, waona hakuna namna ya kupatiliza kufanya mambo haya yote ya kheri, atamani lao apewe wakati wa mwingine ili aweze kupatiliza kuweza kutimiza matalaba yake katika kutekeleza mambo ya kheri. Moja katika wanazuoni al-Imam Al-Imam Sirri Saqati asema kwamba katika alimuuliza mmoja akamwona iwala keki hali mkate, akamuuliza sababu nini? Asema inni hasibtu ma baina al-madghi was-safi 70 tasbihatan fama madghtu al-khubza mundu 40 sana. Asema nimehesabu katika kupoteza wakati katika kutafuna mkate na katika kunini keki kwamba nimeweza kusoma tasbiha 70, nimeweza kuleta subhanallah mara 70. Nikaamua nisile mkate tena, nisitafune mkate. Kwa nini? Kwa sababu ya wakati. Si kwamba ati hii ni tamu zaidi ama kuliko ilala, kwa sababu ya kuchunga wakati. Mwingine akwambia kwa akila hula chakula chepesi, asihitaji kunywa maji ili asipoteze wakati kwenda chooni na kurudi na kuwa ile wakati wake utakuwa umepotea. Atuambia mwenye manzuma katika Al-Mubadara al-Khairat asema iyaka wataswifa falajzu fihi watakhallufu wadhullu wa hirmanu munyatihi. Wa iyaka, tahadhari na kutahadharisha wewe, ihdhar min at-taswifi ama wataswifa, na kutahadharisha kutokamana na kutaswif. Taswif ni kuajilisha mambo, kuakhirisha mambo, kwamba tafanya kesho, tafanya baadaye, tasoma baadaye, wama ila dhalika. Wataswifa falajzu fi, basi kwa sababu kule kushindwa kuko katika kuakhirisha mambo. Watakhallufu, na kule kuachwa nyuma, yani katika mambo ya kheri, katika mambo ya dini, kuachwa nyuma kuko katika kutaswifu. Nitaswali kesho, nitasoma kesho, wenzako washakwenda, washapita, hakuna anayekusubiri. Wadhullu wa hirmanu munyatin, na huko katika kuakhirisha mambo ndo kuna udhalilifu, kwa sababu utakuwa umewacha ni dhalili pale nyuma. Wa hirmanu munyatin, na kunyimwa matamanio yako. Kama matamanio yako ni kupata kheri, kama matamanio yako ni kupata daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umenyimwa kwa sababu umeakhirisha na wenzako tayari washatangulia, washafika. Al-Imam An-Nawawi katika Majmua asema katika adabu za mwanafunzi ni kwamba asiakhirishe mambo ambayo kwamba atakana afanye, wala yuakhiru tahsilu faidatin wa in qulta idha tamakkana minha wa in qultu idha tamakkana minha wa in amina husuluha ba'da sa'atin lianna lit-ta'khira afat wa li'annahu fi az-zaman ath-thani yuhassilu ghayraha. Asema kwamba katika adabu za mwanafunzi ni asiakhirishe katika kuandika faida. Faida imekuja, umesikia faida hapo kwa hapo, ndio sasa nitaandika baadaye, kwa sababu ima utasahau yale ambayo utakuandika, ama itakuwa ule wakati ambao utaandika baadaye ulikuwa upatilize katika kuandika mengine ya faida ambayo ungeyapata baadaye, lakini yale wakati utakuwa umepingana katika ukiakhirisha jambo hili ikapatana na la kesho, yatakuwa inagongana. Aendelea katika abiyati zake asema, wala tumhilu lilghadi a'mala yawmikum alaykum lahu a'malu birrin bikathratikum. Wala tumhilu ay wala tumdhiru, yani musingojeshe, musifanye ngoje mpaka kesho. Lilghadi a'mala yawmikum, kazi ya leo usiicheleweshe kazi ya leo mpaka kesho. Kwa nini? Alaikum lahu a'malu birrin bikathrati, kwa sababu kesho mko nayo amali za kheri zingine nyingi ambazo kwamba mafaa muzifanye. Wayumkinu anna almauta yatika baghtatan fabadir ila alkhairati qabla almaniyati. Wayumkinu, na humkini kesho, anna almauta, kwamba mauti yatika baghta, itakuja wewe baghta, yani bali pasina kutarajia, ghafla mauti akakujia, na wewe umeakhirisha jambo kwamba ufanye kufanya leo ukaliakhirisha mpaka kesho. Hal dhaminta alghad, je, umedhamini kwamba utafika hiyo kesho? Fabadir ila alkhairati qabla almaniyat, basi fanya haraka katika mambo ya khairi kabla ya kufariki. Hivyo Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari asema kwamba huququn fil awqati yumkinu qada'uha wa huququl awqati la yumkinu qada'uha idh ma min waqtin yaridu illa walillahi alayka fihi haqqun jadid wa amrun akid fakayfa taqdi fihi haqqa ghayrihi wa anta lam taqdi haqqa Allah. Kwamba akwambia kwamba kuna haki ambazo kwamba ziko katika wakati uweze kuzilipa na kuna haki za wakati ambazo kwamba huwezi kuzilipa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna siku mpya itakayokuja wewe ama saa jipya ambalo kwamba litakayokuingilia wewe isipokuwa kwamba unayo kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala maagizo mapya, amri mpya, jambo jipya ambalo kwamba utakana litekeleze. Sasa yale ya jana yakija kupatana na ya kesho yatagongana, hayatatumia, kwa sababu siku ya kesho imepangiwa kazi za kesho ambazo kwamba Mungu amekupangia ndani ya siku hiyo, na siku ya leo imepangiwa kazi za leo. Kwa hivyo za leo ukiziakhirisha mpaka kesho, ule wakati utakuwa ni dhiki.
Umeakhirisha swala za leo ili upate kesho, ama umeakhirisha kutwalii masomo ya leo ili utwalii kesho. Kesho kuna masomo yake ambayo kwamba faa utwalii, kama wewe ni mtu kuna timetable. Hasa yale ya kesho na ya leo yakipatana katika siku moja, ule wakati hautakuwa na wasaa wa kuweza kuyapata kuyafanya yote. Kwa hivyo itabidi lazima uanguke, usifanye baadhi, uyapoteze baadhi, yatakapotea kati na kati. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo anayotuhimiza nayo, ightanim khamsa qabla khamsa, patiliza mambo matano kabla ya matano. Moja katika hayo matano ni hayatuka qabla mauti. Patiliza ama ightanim hayataka qabla mauti, patiliza uhai wako kabla ya kufa kwako, na huwezi kujua kama mwanadamu kwamba lini utafariki. Patiliza. Utambua bwana al-ajalatu min ash-shaytan, uharaka katika la uharaka katika kila kitu si khair. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, at-tu'adatu fi kulli shay'in khair, upolepole katika kila kitu ni khair, illa fi amali al-akhirah, isipokuwa katika mambo ya akhira. Mambo ya akhira taka haraka. Khairul birri ajilu, jambo limekuja lipatilize pale kwa pale, lifanye, usingoje mpaka kesho ili utapoteza ile amali hutaweza kuipata kuyafanya kesho. Katika visa vya wanazuoni salaf salih katika kupatiliza wakati na kutoupoteza ni kwamba al-Imam al-Khatib al-Baghdadi apokea katika al-Jami' li akhlaq ar-Rawi, asema Sufyan ath-Thawri amkuja siku moja Basra, akifika akamuona Hamad ibn Salama, mmoja katika tabi'in wakubwa katika wanazuoni. Asema alipomuona Hamad ibn Salama akaenda akamwambia Hamad, nipe hadithi kuhusu, nihadithie ile hadithi ya Abu al-Ashra ambapo kwamba ameipokea kwa babake. Hamad akampatia ile hadithi akamuuliza. Kisha alipomaliza kuipokea ile hadithi al-Imam Sufyan ath-Thawri akaja akamsalimia Hamad ibn Salama, akamuuliza Hamad akamuuliza nani wewe? Akamwambia mimi Sufyan. Mwana wa nani? Akasema Ibn Sa'id. Akamwambia ni yule Sufyan ath-Thawri. Akamwambia naam. Basi Hamad ibn Salama akamwambia ni kipi kilokuzuia wewe kunisalimia kabla hujaniuliza hadithi? Asema nimeogopa kwamba nikikusalimia huenda ule wakati ukafa kabla mimi sijaweza kupata ile hadithi. Kwa hivyo nikasema wacha nipatilize hadithi kisha nikusalimia. Naogopa nishughulike na kukusalimia na nisipate faida ya hadithi, ufariki, nikose hadithi kama ile na faida kama ile. Angalia venye wanazuoni wanapatiliza wakati wao. Endelea kusema sahibu al-manzuma asema washammir, fanya bidii, washammir wa khud bahra al-ulumi fa innama tanalu al-muna biljiddi ma'a tarki ladhati. Washammir, fanya bidii, wa khud bahra al-ulumi, naingia katika bahari ya elimu, fa innama tanalu al-muna, hakika si lingine utapata matamanio yako, matlaba yako, biljiddi, kwa bidii, ma'a tarki ladhatin, pamoja na kuacha matamanio. Yani wataka kupata mambo ya juu, fanya bidii, achana na starehe na raha na daa na kupoteza wakati, kwa sababu imesemekana kwamba man jadda wajada, mwenye kufanya bidii hupata, mwenye kufanya bidii hupata. Katika pupa ya kutafuta elimu ni kwamba Al-Imam Ahmad aliulizwa, mata yajidu al-abdu ta'ama ar-raha, lini mwanadamu ama mja hupata utamu wa kupumzika? Akasema inda awwali qadamin fil janna, katika mguu wa kwanza anauweka, ama santi za kwanza, manyayo ya kwanza atakaiweka ndani ya pepo. Yani dunia hii hamna raha, hamna starehe, ni kufanya kazi kwenda mbio, kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sote tuko katika musabaka. Ukikaa kidogo wenzako washakwenda, wako mbali, wamekuacha kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ahmad, Al-Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bid, mmoja katika mashekhe za mashekhe zetu hapa East Africa, alikuwa akionekana daima na wakati wake yeye akiutumia katika khairi, katika bidii, katika kueneza mambo ya khairi. Akaulizwa, Sheikh Ustadh, utapumzika lini? Akasema kupumzika ni kaburi, kupumzika ni kaburi. Angalia venye watu walivyokuwa na himma katika kutafuta elimu, alikuwa akionekana daima na kitabu, ameshughulika na kitu, safari zake kwa na vitabu kusoma, akamaliza maktaba yake yamshuhudia, elimu yake yashuhudia kwamba alikuwa hakupoteza wakati wake. Mungu amweke amlaze pema pamoja na wema. Al-Imam Dhahabi asema, atueleza kwamba mmoja katika wanazuoni Ibn Abi Hatim asema walikuwa Masri miezi 7, wasema hatukuwahi kula mchuzi, tulikuwa tukila vitu vikavu vikavu tu, hatukuwa na muda wa kufanya Kupika na kushughulika na vyakula. Asema tulikuwa mchana wetu tutafuta mashehe, usiku twakaa tuandika na twakopi twanukuu yale mambo ambayo tumeyasoma mchana mzima. Asema siku moja tukaenda kumtembelea shekhe, yeye na mwenzake. Asema kwenda kumtembelea shekhe, wakimpata shekhe mgonjwa. Basi aliposikia shekhe ni mgonjwa, wakitoka wakaona samaki mzuri uchomwa pale, akaamua kumnunua. Walipomnunua wakaenda naye nyumbani. Wakifika nyumbani, mara tu ghafla, wakati huo tayari timetable inasema kuna shekhe mwingine tofauti shule kusoma. Wakamwacha ule samaki. Wakimwacha wakaenda kusoma, sema wakashughulika na masomo na kuandika na masomo mpaka siku tatu zikafika, samaki yuko pale pale mpaka uenda kunuka tayari. Kunuka samaki, harufu yake atoa. Angalia inshighal fil ilm, washughulika na elimu. Mmoja katika salaf Al-Ba'ala yasemekana kwamba alipokuwa Masjid al-Mihdar akionekana akisoma, aliingia alfajiri akawa andika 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 mpaka ikafika usiku, hakusikia la adhana, hakusikia la iqama, hakusikia, hakuona swala, alikuwa mashughuli. Kuna masala yanamsumbua, akaingia library atafuta ile masala, akipambazuka asikia ona tayari ni usiku tayari. Yani angalia sakratul ilm yetu, yani kule kulewa kwa elimu. Watu hulewa kwa mwingine na watu hulewa kwa mwingine, kila mmoja ana lela wake hulewa naye, ana pombe yake hapo kwamba hulewa naye. Al-Imam Shafi'i aliwahi kuulizwa, apokea Al-Muzani asema Al-Imam Shafi'i aliwahi kuulizwa akaambiwa, ni vipi matamanio yako kwa elimu, yani wasikiaje utamu wa elimu wasikiaje? Asema nikisikia harufu ama nikisikia kalima cha elimu huwa natamani kila kiwiliwili changu kiwe na masikizi kiweze kupata utamu wa kusikia yale maneno ya elimu. Akaulizwa, fakaifa hirsuka bililm, pupa yako katika elimu ni vipi? Akasema ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba ana tamaa ya pesa na ni bakhili, huchuma tu yeye akawa tamani kufanyaje? Kupata pesa. Akaulizwa, basi vipi katika kutafuta kwako elimu itafuta vipi? Akasema mfano wa mama ambaye kwamba amempoteza mwanawe, ambaye kwamba mwanawe ni huyo peke yake, hana mwingine. Mtoto wake wa kiume ni huyo peke yake amempoteza, atamtafuta vipi? Bidii atakayoitoa ile mama katika kumtafuta mtoto wake ni vipi? Ndio ile bidii ninayoitoa mimi katika kutafuta elimu. Kwa hivyo namna kama hii, mahaba kama haya ambayo kwamba mtu anatakana awe nayo kwa elimu, akiwa nayo mahaba kama hayo, hamu kama ile ya kutafuta elimu, himma ya juu ambayo kwamba atakuwa nayo mwanafunzi kutafuta elimu, ndipo atafika maratib ulia kama haya ambayo kwamba tunaelezwa kuhusu mashaka zetu. Asema wa kun badhilan juhdan kabira, na kuwa ni mwenye kutoa bidii kubwa, kamithli man, kama mfano wa mtu ambaye kwamba yaghusu albihara kay yafuza bidurrati, ambaye kwamba apiga mbizi katika bahari ili apate kufaulu kutoka na doha na johar, atoke na kitu ambacho kwamba ni diamond, ni mambo kwamba ni ya thamani, mambo kwamba ni ya thamani. Kwa hivyo kuwa ni mwenye kufanya bidii katika kutafuta elimu, usiwe ni mwenye kuwa na uvivu katika elimu, kwa sababu kwa kadiri ya bidii yako ndio utakapopata elimu. Yule mmoja asema elimu ukiipatia wakati wako wote itakupatia baadhi yake. Vipi ukiipatia baadhi ya wakati wako? Ndipo Imam Shafi'i kama sijakosea akatunga ile abiati akasema, biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali wa man talaba al-ula sahira al-layali wa man rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talab al-muhali. Biqadri al-kaddi, kwa kadri ya kuchoka kwako, tuktasabu al-maali, hupata yale mambo ya juu kwa kadri ya kuchoka. Utakavyochoka ndivyo utakapopata yale mambo kwamba ni ya juu ambayo atafuta. Wa man talaba al-ula, na mwenye kutafuta mambo ya juu, sahira layali, hukesha usiku halali. Wa man rama al-ula min ghairi kaddin, ambaye kwamba atatafuta mambo ya juu bila ya kuchoka, faqad adaa al-umra, adaa al-umra fi talab al-muhal, takampoteza umri wake katika kutafuta mambo ambayo ni muhal. Impossible, you can't, huwezi kupata mambo ya juu kwa raha na starehe na uvivu na starehe. Hivyo yule twaje الشاعر asema wakun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min alilmi wasbah fi buhur alfaid, kila siku katika siku yako lazima uwe utaipatiliza katika kupata faida angalau hata ni moja katika kutafuta elimu. Al-Imam Ata ibn Rabah ambaye kwamba alikuwa ni mmoja katika tabiina, alilala msikitini, asema alikuwa kitanda chake magodoro yake alikuwa ni busati la msikiti miaka 20 kwa ajili ya kutafuta elimu, kwa ajili ya kutafuta elimu. Aendelea asema kwa sababu ajua hizi tabu ni zahitaji subra, akakwambia wakun sabiran, Wa kun sabiran fi kulli usrin wa shiddatin tanal ya akhi sha'wa al-ula wal masarrati, kuwa ni mwenye kuwa na subra fi kulli usrin, katika kila shida, katika kila tabu, wa shiddatin, na shida, katika kila uzito na shida, tanal, utapata ewe ndugu yangu, ya akhi, sha'wa al-ula, mambo ya juu, wal masarrati, na furaha. Kwa hivyo wataka kupata haya yote, fanya bidii, na katika kufanya kwako bidii utahitaji subra, kwa sababu hakuna namna utatafuta elimu, utapata elimu kwa starehe, na hakuna shida utakazopitia utaweza kustruggle na kubaki katika kutafuta elimu isipokuwa ukiwa na subra. Lazima ukuwe na subra. Na mtu ambaye kwamba ajua matlaba yake ni mazuri, matlaba yake ni ya juu, matlaba yake ni ya maana, basi zile shida atakazozipata kufika kule huwa ni sahali kwake. Yule mmoja anasema waman yatlub alhasnaa lam yughlihi almahr, mwenye kumtaka msichana mzuri kwamba ni mzuri sana, basi akiambiwa mahari huwa si ghali kwake yale mahari, kwa sababu lengo analotaka kwake yeye ni juu. Yule mmoja mshairi anasema man kana ya'lamu anna ash-shahda matlabuhu, mtu ambaye kwamba ajua kwamba asali ndio lengo lake analolitaka, basi fala yakhafu ila s'i nahli min alami, basi haogopi kuumwa na nyuki ama kuudhiwa na nyuki, kupata maumivu. La, ama hata huyu nyuki aniume, lakini mimi nitoke na hii asali ninayoitaka, huwa hatoishughulikia. Asema idha ma tasabaqat khuyulu dhawi tuqa bimaidaniha ajil khutaka bisur'atin, pindi zitakaposhindana, idha ma tasabaqat, pindi zitakaposhindana, khuyulu dhawi tuqa, farasi za wenye uchamungu, bimaidaniha, katika makawanda yake, ajil khutaka bisur'atin, basi fanya haraka hatua zako, steps zako kwa haraka, kwamba wale wachaji Mungu farasi zao zikiwa zashindana katika uwanja wa takwa, katika khairi, basi na wewe usiwachwe nyuma, uwe ni mwenye kufanya bidii ili uweze kuwahi kuwafikia. Wala tarda, wala usiridhiki, an tabqa waraa jiyadihim, utabaki nyuma ya mafarasi zao, wahidan, peke yako, bila unsin, bila mtu kukupatia company, fatandam bihasratin, ukawa ni mwenye kujuta. Kwa hivyo bidii yako katika kutafuta elimu, bidii yako katika kutafuta mambo ya kheri yatakana iwe ni ya hali ya juu. Ukiona wenzako wanafunzi wasoma wafanye bidii, usikubali kuachwa nyuma. Ukiona wenzako wafanya ibada, wafanya mambo ya kheri, usikubali kuachwa nyuma. Ukisleki kidogo, wale wenzako washakuacha. Na hii dunia watu wako katika mashindano, ima katika mashindano ya kheri, ima katika mashindano ya shari. Madamu wewe ni mwanafunzi, ni talibul ilmi, ni talibul akhira, basi usikubali kuachwa nyuma. Wewe utapitwa na watu na wenzako, ukawa utabaki peke yako nyuma. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwanza bidii katika kutafuta elimu, pili atupatie na subra katika kutafuta elimu, kwa sababu yote haya hayapatikani kwa raha na starehe, yote yahitaji subira. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie elimu yenye manufaa, atujalie min alulama alatqiya alamilina bihadha alilm walmukhlisina lahu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.